Ni kama si utani ama ni kama ni utani, lakini kuna mambo fulani ambayo inawezekana akawa very seriously. Sometimes unaweza ukaleta jokes ambazo mtu hazipendi, na raba mara kwa mara ameshakwambia bwana, hichi kitu achana nacho, lakini ukawa unakizingatia sana kiasi kwamba kikamfanya mtu awe mood off ama kikamfanya mtu ajisikie vibaya. Hii imekuja kwa WCB na Wasafi. Kwanza hapo kuna kampuni mbili tofauti. Kuna Wasafi Music, Wasafi Music Baby, WCB, alafu kuna hii Wasafi FM ama Wasafi Media. Bifu la Juma Lokole na Zuchu nadhani limekaa kwenye mtindo tofauti, kwa sababu before ya hapo Zuchu alishasema kwamba hataki tena hizi drama, amechoka kuwa ni mtu wa kuzungumziwa kwenye engo ambayo yeye hakupendezwa nayo. Mara kadhaa tumeona watu wakimzungumzia kwamba Zuchu yeye ni king'ang'a na nini, ana force mapenzi kwa Diamond. Mambo ilikuwa ni mengi sana, na inaonekana Zuchu pia hakupendezwa na hii story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa alijaribu kuwaweka sawa kwamba sio kwamba hataki kuzungumziwa, lakini hizi story zimekuwa too much. Yani kila siku daily, mi namtaka Diamond, mi nalazimisha kwa Diamond kuolewa na nini, which is not good kwake yeye, amejisikia vibaya. Sasa nadhani kupitia tukio la jana ambalo Juma Lokole alikuwa anapiga story, nadhani leo alikuwa anajibu tuhuma za Ricardo Momo siku ya jana wakati anamzungumzia Zuchu. Zuchu ameonekana kuchukia zaidi na imefikia hatua mpaka kutuma barua ya wazi kwenye posti yake Instagram kuelezea namna anavyojisikia, lakini pia ni kwamba mara kadhaa ameshamwambia Diamond kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea, na ikiwa Diamond ni kama yeye ndo bosi wa WCB, basi Zuchu labda alitegemea kuona maamuzi yanatendeka kwa kile ambacho wao wanamfanyia kama wafanyakazi wake, kwa sababu Wasafi Media pia ni kampuni ya Diamond. Sasa inaonekana Zuchu hakupendezwa kwa sababu anaona kwamba inawezekana taarifa anafikisha lakini hasaidiwi. Haoni kama kuna namna yoyote ambavyo tajiri labda angesema bana, Lokole acheni hizi story. Imefika mbaya sana kiasi kwamba Zuchu kuto kupendezwa na hili jambo. Na kwenye pitapita zangu nikakutana na story ya Zuchu ambayo ametuma barua ya wazi sasa akielezea kile ambacho yeye anajisikia na nini ambacho kinaendelea kuhusu WCB Wasafi. Anasema, kwako kiongozi Kamtag Diamond, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanya na kampuni yenu, lakini sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying and harassment hizi? Nasib, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu? Na huwa anasema na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali ni mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibully na kuniharassment. Nishaona sana kwako kama kiongozi, lakini anasema nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibia afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu imekuwa inafanya. Msikia Zuchu vizuri eh?
Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu, na ninaamini ninayemwamini zaidi ni Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na shukuru. Hiyo ni jumbe ambayo ameiposti Instagram ZUCHU, amemtagi Diamond, ameweka rogo ya Wasafi FM akionyesha namna gani ambavyo yeye amechukizwa na kile ambacho kinaendelea. Nadhani hapa kuna namna sintofahamu ambayo imekaa vibaya. Sasa sijui itakuwaje, lakini ndio hicho ambacho kinaendelea kwa sasa.